Je, wewe una mpango wowote wa muda mrefu kuhusiana na maisha yako? Je, una mpango wa miaka 10 ijayo uwe wapi? Utakuwa unafanya nini? Utakuwa unamiliki nini? Wanawake wengi sana wanakwama kwa sababu hawajawahi kuwa na mipango ya muda mrefu kuhusiana na maisha yao. Ni kama vile wanawake wengi huamini kazi ya kufikiria kuhusu miaka mingi ijayo ni ya wanaume, na kama ameolewa ndio kabisa huacha jukumu hilo kwa mume wake amfikirie kuhusu yeye. Ingawa ni kweli kuwa wanaume wana jukumu la kufikiria kuhusu familia yake, ni muhimu kukumbuka kuwa wewe kama mwanamke, maisha yako ni wajibu wako mwenyewe. Mtu anayekujua zaidi sio mume wako bali ni wewe mwenyewe. Kwa sababu hii ni muhimu sana kuhakikisha kuwa unafanya bidii kuwa na mipango ya muda mrefu kuhusiana na maisha yako ya kesho. Jichunguze kwa sasa, na ukigundua kuwa katika maisha yako huna mipango ya muda mrefu kuhusiana na maisha yako, inamaanisha bado uko tayari kujitofautisha. Kila eneo la maisha yako unatakiwa uwe na mpango maalum. Kuna wanawake wengi sana wanahitaji msaada, ila ukiwauliza hasa wanahitaji nini, utashangaa hata wanachokitafuta katika maisha yao hawakijui bado. Katika njia hii ya kujitofautisha, ni muhimu kuwa na mipango katika maeneo makubwa mawili yafuatayo. Eneo la kwanza ni kazi au biashara au kiwango chako cha elimu. Je, unataka kufanya biashara gani katika maisha yako? Itakulazimu kukagua aina mbalimbali za biashara na kutumia vigezo vinavyohusika ili ufanikiwe. Katika sura ya 4 utajifunza jinsi ya kufanikiwa kwenye biashara ukiwa mwanamke. Mwanamke ambaye hajui mpango wake kuhusiana na aina ya kazi anayotaka ama biashara anayotaka, anakuwa tayari ameshapoteza nguvu kubwa sana ya mafanikio. Usiwe mmoja wa wale wanawake ambao wakiulizwa wanachotaka wanasema chochote kile. Hapana, kaa chini na ujiulize, je, ninataka kuajiriwa hadi lini pengine? Au ninataka kusoma hadi kiwango gani cha elimu? Kumbuka, hakuna cha kukuzuia kama utaamua kuweka malengo ya kufika mbali kwenye maisha yako. Tafakari. Je, katika maeneo haya una mipango gani? Andika. Katika kazi una mpango gani? Katika biashara una mpango gani? Katika elimu una mpango gani pia? Eneo la pili ni la mahusiano na familia. Eneo la pili ni aina ya mahusiano ambayo unataka kuwa nayo kwenye maisha yako. Kila mwanamke anatamani mahusiano mazuri, lakini ni wachache sana huwa wanaweka mpango wa namna ya kuyafanya mahusiano yao yawe mazuri. Kama wewe ni mwanamke ambaye unatamani sana kuwa katika mahusiano yenye furaha, ni lazima ujiulize, natakiwa nifanye nini ili niwe na mahusiano yenye furaha? Unachotakiwa kujua ni kuwa katika mahusiano sio jambo linalokuja lenyewe. Unachotakiwa kujua ni kuwa furaha katika mahusiano sio jambo linalokuja lenyewe, bali ni jambo ambalo linatengenezwa. Ili kufanikisha hili, ni muhimu uamue kujitambua kwa dhati na kuwatambua wale ambao wanakuzunguka. Unaweza pia kujifunza kupitia YouTube channel yangu kuhusiana na lugha 5 za mawasiliano kwa wapenzi na hatua 5 ambazo kila mahusiano lazima yapitie. Pamoja na eneo hili, utatakiwa pia kuweka mpango wa aina ya familia unayotaka kuwa nayo. Watoto wako unataka wawe wa namna gani? Wasome shule zipi? Wawe na tabia zipi? Mambo yote haya ni muhimu kwa sababu yatakusaidia kujipanga kifedha. Lakini pia kujua namna ya kuwalea ili kufikia lengo ambalo umejiwekea. Je, umeshawahi kujiuliza kuhusiana na mambo haya? Mwanamke mwenye tofauti huwa anazingatia maswali haya na anajipanga kuyatafutia majibu. Tafakari. Je, unataka kuwa na maisha namna gani katika maeneo yafuatayo? Eneo la kwanza la watoto wako, na eneo la pili ni mahusiano na mwenzi wako. See you at the top.